Kuzuiliwa, upako wa kutokuzuiliwa. Hautazuiliwa na madhabahu za familia, hautazuiliwa na jambo lolote. Naachilia huo upako juu yako sasa, naachilia huo upako. Ndio, pokea, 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 pokea. Roho Mtakatifu ananiambia anaachilia mafuta ya kibali kwenye mikono. Kuna watu wako mahali hapa ni wafanya biashara. Weka tu mikono yako juu kama wewe ni mfanya biashara. Kuna mafuta ya kibali yanaenda kuachiliwa kwenye mikono yako. Kuanzia sasa, kibali cha Bwana kwenye biashara yako kinaenda kutembea na wewe. Ndio hayo mafuta yanashuka, ndio hayo mafuta yanashuka, ndio hayo mafuta kwenye mikono yako, ndio hayo mafuta kwenye mikono yako, ndio hayo mafuta kwenye mikono yako. Ndio, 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 ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Mungu ananiambia ya kwamba kama wewe ni mtumishi wa Mungu uko mahali hapa, hii siku ni siku ya tofauti, ni siku ambayo Mungu anaenda kuachilia upako mpya tena, anaenda kuachilia viwango vingine vya upako. Utaenda kutembea katika viwango vingine kuanzia sasa. Hautahudumu kawaida, hautahudumu kawaida, hautahubiri kawaida, hautaimba kawaida, hautaimba kawaida, hautahudumu kawaida. Kuna mafuta special kabisa, naona Roho Mtakatifu anayaachilia kwa watumishi wa Mungu, kwa watumishi wa Mungu, kwa watumishi wa Mungu. Pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta. Ananiambia kuna watu amewaita kama wabeba riziki wa familia. Kuna watu amewaita kama wabeba hatima ya familia. Mungu anaenda kuachilia kibali juu yako kwa ajili ya familia yako, kibali kitakachokupa nguvu ya wewe kubeba familia yako. Ndio hao waliochaguliwa kwa ajili ya familia zao, waliochaguliwa kwa ajili ya familia zao, waliochaguliwa kwa